Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, like, subscribe kwenye channel hii ya Levaga TV.
Siku ya leo tulikuwa na udhamini wa Vodacom. Siku ya leo Vodacom walikuwa na ujumbe kwenu wakazi wa Kasulu na viunga vyake kwamba siku ya kesho watakuwa na jambo lao maeneo ya FM Defendatoni au maeneo ya Highway. Wanasema kwamba siku ya kesho watakuwa wakitoa huduma mbalimbali. Sasa sijafahamu huduma hizo ni huduma gani. Hebu naomba nimkaribishe Mr. Masoso aweze kutuambia machache kwa siku ya kesho kwamba Vodacom watakuwa na jambo lipi kwa ajili ya wakazi wa Kasulu.
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha, jina langu naitwa Masoso. Kwa kweli siku ya kesho itakuwa ni siku ya vibe kwa sababu kampuni yetu ya Vodacom kwanza imejipanga vilivyo, na siku ya kesho itakuwa ina entertainment kubwa sana hizi. Kwa siku ya kesho kutakuwa kuna burudani nyingi sana, alafu isitoshe Vodacom wamekuletea ofa maalum kwa wale watumiaji wa laini za Vodacom. Pia kutakuwa kuna kwa wale ambao watakao kuwa wana shida na laini ambazo zilisumbua, pengine ulipoteza simu laini ikapotea, na kwa yule ambaye pengine alisahau PUK kwenye laini yake alisahau PUK, na kwa yule ambaye alisahau password kwenye ya M-Pesa. Kwa hiyo kesho huduma zote zitatolewa pale bure kabisa, na pia
Kwa hiyo unawahakikishia kwamba wakazi wa maeneo ya Kasulu wakifika maeneo ya highway pale wataweza kupata huduma kabambe, si ndio?
ya pale huduma zitakuwa kabisa, yani zitakuwepo za kutosha, yani kwamba usiogope unaposikia tu sauti hizo. Kesho siku ya Jumamosi, wakazi wa Kasulu wote tuwepo pale maeneo ya FM Highway, mambo yatakuwa safi.
Basi sawa kabisa, naomba nimkaribishe kiongozi mmojawapo wa Vodacom, atakuwa na machache kidogo kama sekunde mbili tatu, atakuwa akiwakaribisha wakazi wa maeneo ya Kasulu na viunga vyake kwa ajili ya kuhudhuria siku ya kesho katika hafla ambayo itakuwa ikitoa ni ya kutoa huduma kwa watu ambao watakuwa na changamoto za kupata laini au kurenew laini au kurudisha namba za siri kwa wale ambao walikuwa wamezisahau. Basi naomba nikukaribishe ndugu kiongozi.
Nashukuru sana. Kwanza kwa upande wangu ni watoe wasiwasi wakazi wa Kasulu na maeneo jirani. Niwaambie kitu kimoja kwamba Vodacom tumejipanga, tumejizatiti, hatuna mbambamba. Ni mtandao ambao hatubadiliki kiufupi. Sio kama wale ambao leo wanaitwa hivi kesho hivi. Sisi tuko vizuri, huduma zetu ni za uhakika. Tunachowaasa tu wafike Highway FM kwa ajili ya kupata huduma zetu. Tutakuwa na mikopo ya simu, tutakuwa na routers kwa ajili ya internet, lakini tutakuwa tukiwasaidia wale wenye shida upande wa M-Pesa. Huduma pia za kutengeneza till zitakuwepo, huduma nyingi kede kede. Kwa hiyo cha kuasa tu wajiandae, tutakuwepo kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12. Tuko vizuri kwa kweli.
Basi tunashukuru sana ndugu kiongozi wa Voda. Huyu ni mwakilishi wa Voda kwa eneo hili la Kasulu, kwa klasta ya Kasulu mjini. Basi wewe mkazi wa Kasulu na viunga vyake unakaribishwa siku ya kesho kufika maeneo ya highway pale, kutakuwa na huduma mbalimbali zitakazokuwa zikitolewa kama kurudisha line zilizopotea. Kwa wale waliosahau namba za siri basi watarekebishiwa line zao, waliokuwa na PUK kwenye line zao basi watatatua changamoto hiyo. Lakini pia kama wewe huna line ya Voda basi unakaribishwa siku ya kesho usajiliwe line bure na uwekewe vocha bure. Basi tunawakaribisha sana. Maneno yetu ambayo tulikuwa tunataka kuwajulisha na kuwawasilisha ndugu wakazi wa Kasulu ilikuwa ni hayo. Kati.
Viongozi wengi walikuwepo mahali hapa, walikuja kunadi kampuni yetu kubwa sana ya Vodacom.
Basi bila kupoteza muda tuende tukamsikie mwandishi wetu wa habari Juma Abdara wa ITV, naye alikuwa ametuandalia machache. Wakati hayo akiendelea siku ya leo, viongozi hao hususan Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipromoti sana kampuni yetu hii ya Vodacom siku hii ya leo. Basi moja kwa moja twende tukamsikie, alikuwa na machache kwa wakati huu hapa, tupate kumsikia alikuwa ana haya.
Ndugu zangu Watanzania wenzangu, ninayo furaha sana kufika mahali hapa. Baadhi ya Watanzania walitambua kwamba kampuni yetu hii ya mtandao wa Vodacom kwamba haiwezi kusogea katika wilaya yetu ya Kasulu. Nataka niwaambie kwamba wakazi wa hapa wilaya hii yetu ya Kasulu kwamba mtandao huu uko vizuri sana, uko vizuri sana, nataka mtambue hilo. Mwelewe kwamba mtandao huu una kasi sana Tanzania, hususani kwa wakazi wa hapa Mrusi. Na hapa nimepita tu kuwasalimia ndugu zanguni, kwa sababu kuna huduma ambazo zimekuja kwa ajili yenu. Siku ya kesho watakuwepo pale maeneo ya FM. Kwa hiyo kwa wale wenye changamoto mbalimbali za simu, wale ambao laini zao waliweka PUK wakasahau, waliweka pini wakasahau na pia namba ya siri, kesho tukutane pale maeneo ya highway kwa FM pale barabarani. Na pia ndugu zangu, alinifuata meneja wa hapa akasema, mzee, tunahitaji utuwekee mnara hapa, mnara ambao wakazi wa hapa watatumia. Na mnara huo ndugu zangu, nipende kuwaibia asili, mnara huo una 5G. Makofi na vigelegele kwanza kwa kamati yetu. Wako vizuri sana, mimi nawatambua hawa na waelewa sana vijana wangu hawa, wanachapa kazi sana. Kwa hiyo mimi nisiwe na mengi sana, naweza nikaongea mengi sana nikajikuta naongea mpaka siri za serikali. Kwa hiyo nipende kuwaambia kwamba mtandao huu ni mtandao mama, mtandao mzuri sana hapa Tanzania. Mtambue hivyo ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana.
Wakati yeye akiendelea, basi moja kwa moja tukamsikie si mwingine alikuwa ni GPM Dr. John Pombe Magufuli, naye siku leo alikuwa na machache tupate kumsikiliza, alikuwa na haya. Na mimi nikaona nianzie hapa kwa sababu kuna Watanzania walifikiri mtandao huu ni wa ajabu. Nataka niwaambie, niwathibitishie wakazi wa hapa Mrusi, mtandao huu ni mzuri kweli kweli. Na kwa wale ambao hamnaga laini, na kwa wale ambao pia laini zenu zimeharibika na unahitaji kurenew laini, siku ya kesho tunapatikana pale maeneo ya highway. Ukiwa na changamoto yoyote sogea pale. Na kwa wale wengine wenzangu na mimi wasiokuwa na laini, yani kesho lazima nilale nao mbele. Ninachohitaji kila Mtanzania amiliki laini ya Voda, kwa sababu mtandao huu ninauelewa toka mwaka majuzi. Meneja wa hapa alinifuata akasema, mzee, tunakuhitaji na Mrusi utuwekee mnara wenye 5G wa Vodacom. Nikawa nimeuleta hapa na mnara wenyewe ni ule pale. Uongo? Si nimewaletea, si huo? Watanzania wote tumieni mnara huo, na unapotumia mnara unafanya kazi ya kurahisisha simu yako iwe nyepesi, sio mitandao mingine ukiweka MB mpaka unajuta. Nataka niwaambie ndugu zangu wa hapa, mtandao huu ni mzuri kweli kweli. Makofi na vigelegele kwenye kampuni yetu ya Vodacom. Na kwa anayechukia kampuni yangu hii ya Vodacom, Lazima nilale naye mbele. Sinaga mchezo kwa hili, lazima niongee ukweli. Na baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mwinjilisti wangu huyu hapa. Karibu kwanza wasalimie Watanzania, uhubiri kidogo. Njoo hapa kio kijana wangu wewe. Haya, shika maiki hii kijana wangu. Wakazi wa hapa, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la nembo hii ya Vodacom. Siku ya leo ninaamini kwamba tumepata upako wa sauti yenye neema na mnara wa 4G. Ninaamini kwamba uwepo wa kampuni ya Vodacom, watu wameokolewa, watu wamepata maendeleo. Na kwa jina hili hapa la Vodacom, ninaamini watu leo wanakwenda kusajili laini kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa jina la Vodacom. Ninaamini kwamba watu wataendelea kusajili laini siku ya leo kwa damu yako nyekundu ambayo iko hapa. Ninaamini wakazi wote wa Kasulu wataendelea kusajili laini, na kwa wale ambao wameharibikiwa laini zao, siku ya kesho tukutane pale maeneo ya FMD Feratoni, watu wakapokea laini za bure, watu wakapokea maendeleo, watu wakachukue uzima wa laini, watu wakaende kufunguliwa laini zilizofungwa. Kesho ni siku ya maajabu, njoo uone maajabu kesho, kwa jina la Jamhuri, kwa jina la Vodacom. Tunaamini kwamba Mungu atazidi kusaidia na burudani mbalimbali zitakuwepo, viongozi watakuwepo na pia na mimi nitakuwepo kwa kweli, kwa jina lako Mungu uliye mbinguni. Na tunaamini kwamba siku ya kesho tunakwenda kutoa zawadi mbalimbali, watu watakwenda kupokea zawadi, kutakuwa kuna michezo mbalimbali, watoto watacheza, watu watafurahi. Siku ya kesho njoo upokea upako, upako wa Vodacom. Jina la Jamhuri ya Vodacom. Ninaamini kwa neno hilo watu kesho watakombolewa, wasitumie mitandao mingine zaidi ya mtandao wetu wa Vodacom. Na baada ya kusema hayo, nipende kuwashukuru. Baba, asante.
Na moja kwa moja basi tupate kumsikiliza Samia Suluhu, alikuwa na machache tupate kumsikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haki kweli wakazi wa hapa lilikuwa liko Mtwara huko. Haki kweli ni changamoto tu pengine, kwa sababu ni magari makubwa hayo ndio yatusogeza mikoani. Kwa hiyo nipende kuambia kwamba wakazi wa hapa tuendelee kutumia mtandao huu. Mtandao huu ni mzuri. Nimemwona ndugu yangu hapo, ndugu yangu bajaji pale, kikweli naamini kesho atakuwepo na wote watasajili laini. Leo na machache mawili nipende kuwaambia kwamba kwa wale ambao laini zao zilifungwa, basi kesho njoo pale utatuliwe tatizo hilo. Na pia kwa wale ambao wanaweka pesa zao kwenye M-Pesa, kesho ukifika pale watakufungulia akaunti ambayo menyu inaitwa wekeza. Ukiwekeza pale ndani ya mwaka mmoja unakuta wamekuongezea pesa. Hasa wakazi wa hapa Mlusi tusifele kesho, tukaambiane wengine tukutane pale kesho. Basi baada ya kusema hayo ni washukuru. Mungu awabariki wote, amina.